Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, anaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita kwenye kombe la ligi kuu ya Tanzania bara NBC, na kuweza kufanikiwa kuweza kutinga kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika wakiwa kama ni wawakilishi wa Tanzania kwenye upande ule wa namba 1, lakini waliweza kupangiwa klabu mbili ambapo ilikuwa ni ile Zalan FC kutoka Sudan, na mara ya pili tena wakapangiwa Al Hilal kutoka kule Sudan, ambapo kwa Zalan walifanikiwa kwenye kuweza kuwatoa Zalan, lakini kwenye upande wa Al Hilal mambo yakawa ni magumu, ambapo walilazimishwa sare ya bao 1-1 Tanzania, lakini walipokwenda kule nchini Sudan wakaweza kupigwa bao 1-0, ngoma ikaweza kutamatika hivyo. Yanga kaondolewa kwenye kombe la shirikisho klabu bingwa, kombe la klabu bingwa, akaweza kutupwa kwenye kombe la shirikisho barani Afrika ambako ameweza kupangiwa Club Africain, ambapo mchezo wa kwanza ulichezwa pale dimba la Benjamin William Mkapa Stadium, Dar es Salaam, Tanzania, ambapo uliweza kushuhudia ilikuwa ni mtanange mgumu kweli kweli, mtanange wa kiume, lakini wa Club Al Hilal, Club Africain wenyewe walionyesha kwamba kutoweza kuja kutafuta lolote zaidi ya suluhu ya 0-0, ikawa kwao wanahisi kwamba ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu wana imani ya kwamba wakienda nyumbani kwao zile vurugu, mashamsham, kelele na vifijo wataweza kuwatoa mchezoni klabu ya Yanga na kufanikiwa kuweza kutinga kwenye michuano ile ya shirikisho kwenye hatua ya makundi. Sasa kuna taarifa ambayo imeweza kutolewa kuhusiana na wachezaji ambao huenda kukosekana katika mchezo huu muhimu kabisa, mchezo ambao Yanga wanahitaji kuweza kurudisha imani kwa mashabiki zao kwenye mashindano haya ya kimataifa baada ya klabu bingwa kuangukia pua. Sasa wanahitaji kuingia kwenye kombe la shirikisho ili kuwaaminisha kwamba wana timu ya kuweza kupigana sio tu ligi kuu ya Tanzania bara bali hata kwenye michuano ya kimataifa. Wa kwanza kabisa ambaye anakosekana katika mchezo huu ni beki muhimu, beki namba 4. Hapo nazungumzia si mwingine bali ni beki namba 2 kumlazi. Hapa si mwingine bali ni Djuma Shaban Soda ya Bembo. Anafahamu ubora wake, mmoja kati ya mabeki ambao wana uwezo wa kupanda kuweza kushambulia na kurudi kukava nafasi zao kama ilivyo kawaida ya siku zote ambavyo umezoea kwamba Djuma Shaban amekuwa na nyakati nzuri, sio tu pia ni kukosekana kwake kwamba kutaleta madhara makubwa kwa sababu yupo mbadala wake ambaye ni Kibwana Shomari ambaye anaweza kucheza nafasi zote mbili. Hapa anazungumzia kama beki namba 3 ama beki namba 2, utampata Kibwana akiweza kusaidia kwenye hilo. Mtu mwingine ambaye anakosekana katika mchezo huu, yeye ataweza kuanzia kule benchi. Hapo si mwingine bali ni Bakari Nondo Mwamnyeto the captain, kama beki namba 5. Unafahamu kwamba kidogo amekuwa na changamoto na ni kawaida kwa wachezaji kuweza kuwa chini ya kiwango na muda fulani kuweza kurudi katika kiwango chao kile ambacho walichokuwa nacho awali. Hivyo kwa hiyo unaweza kupata namna hiyo, huku Tuisila Kisinda naye akiweza kuanzia benchi kwenye kikosi hiko cha kocha Nasreddine Nabi kwa sababu ya kile ambacho anaamini kwamba anahitaji mchezo wenye kasi na mtu ambaye yuko makini kama Jesus Kapele Morocco, hivyo ndo kwamba ataanza naye katika ile safu yake ya ulinzi. Golini kama kawaida Djigui Diarra akisaidizana na hapa nazungumzia bwana mdogo Abu Twalib Msheli kwenye kile kiwango ambacho wako nacho. Ila ukizungumzia pale namba 10 ni Stephane Aziz Ki ndo atasimama, lakini namba 8 kule utamkuta mtu kama Faisal Bigilimana, yeye atatulia kwanza, huko Sure Boy na yeye atatulia kwanza, huku ukiweza kushuhudia mtu mwingine ambaye hata kwenye hesabu huenda asiwemo ni Lomalisa Mutambala ambaye ni beki namba 3, ambapo nafasi yake imechukuliwa na nanili hapa si mwingine ni Falidi Musa Maliki, au unafahamu pia yeye ni kilaka mzuri sana katika beki namba 3. Hivyo hao ndio wanaweza kukosekana katika mchezo huo muhimu kabisa dhidi ya Club Africain, mchezo wa kuweza kupata hatima ya nani anaelekea shirikisho.